Tarehe 30 mwezi Agosti kila mwaka ni siku ambapo ulimwengu hujumuika pamoja kuadhimisha kupotezwa kwa watu. Hii leo katika kaunti ya Mombasa, mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu yamejitokeza na kukemea vikali hali ambapo watu hupotea katika mazingira tatanishi. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu katika shirika la Haki Afrika Hussein Khalid anasema kuwa visa vya kupotezwa kwa watu vimezidi maradufu mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita, hususan katika ukanda wa Pwani.
Last year, kulingana na statistics tulizonazo, mwaka uliopita hapa Pwani tuliona visa visivyopungua 18, lakini huu ni mwezi wa 8 tumemaliza, na tayari ile idadi ya 2021 imefika 26. Ni kuonesha kwamba mwaka huu visa vya kupotezwa kwa watu vimeongezeka maradufu. Ndio kwa maana tumeghadhabishwa sisi kama makundi ya kutetea haki za kibinadamu, na tunasema hali hii hatuwezi kukubali iendelee katika nchi yetu ya Kenya. Kenya ni nchi ambayo iko na katiba. Hata koti zimesimama pamoja na katiba zikasema hiyo katiba lazima iheshimiwe.
Bi Neila Abdalla kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu la Sisters for Justice ameeleza kusikitishwa kwake na hali ambapo vijana wadogo wanatekwa nyara kisha baadaye wakipatikana wakiwa wameuawa.
We, the Human Rights Organization, present here, wish to condemn in the strongest term possible the manner in which young men and women live in uncertainty and anguish, hoping to receive news regarding the fate of the missing relatives. Notably, among the cases involved in the abductions of victims while at the roadside by armed men whose cars' number plates are not recognized in the NTSA portals. CCTV footage shared to us indicate clearly how victims are abducted in broad daylight.
Naye Mathias Shipeta ambaye ni afisa wa masuala ya dharura katika shirika la Haki Afrika ameonyesha ghadhabu zake kufuatia kauli za baadhi ya viongozi wa usalama kusema kuwa hawajapokea visa vya watu kupotea mwaka huu.
Kusema ukweli, tumeghadhabishwa na matamshi ya viongozi wa usalama. Ikiwa wanasema hakuna visa hivi vya watu kupotea, then na tumefanya vikao na wao na tumewapatia ripoti zetu za wale waliopotea, majina, circumstance na vile walivyochukuliwa na familia zao. Ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba vitengo vya usalama mpaka sasa wanasema watu hawajapotea. Tutawapeleka familia za wale waliopotea katika ofisi zao, tutapeleka ripoti zetu katika ofisi zao ili wajue ya kwamba masuala kama haya ni masuala ambayo yanaendelea katika community zetu, na they must live on the reality, kwa sababu kusema kukaa katika ofisi ukisema watu hawapotei si swala ambalo liko kwa sasa. Kwa kiukweli watu wamepotea na familia zao ziko na jamii zao ziko na marafiki zao wako. Ikiwa wanataka uthibitisho zaidi, tutawapatia uthibitisho kutoka katika ripoti zetu.
Hii leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya kutekwa nyara kwa watu ulimwenguni, mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu katika taifa hili la Kenya, hususan katika gatuzi la Mombasa, wameweza kujitokeza ili kuirai serikali kuweza kubainisha watu wale ambao kwamba wameweza kutekwa nyara watu wao waweze kujulikana kule waliko. Na nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin Ngare.